Kipete, Faiza. Kipete usi alisema anakuja nyumbani. Mbona hayupo sasa? Nao Faiza sijui itakuwa kaenda wapi.
Zuena, nimefika hapa kwa Kipete. Inawezekana Kipete ana michezo ya kishirikina, kwa sababu nimekuja hapa kwake nimemwona anatoka na mtoto amemshika mkononi, na sijajua anaelekea wapi. Na kibaya zaidi, nimeingia ndani nimemkuta Faiza yuko na hali mbaya kabisa, na anaonesha kabisa yuko hai. Lakini ngoja nimfuatilie nione anaenda wapi.
Oho, mbona sielewi tena? Ah, hapa si nilipopita mwanzo hapa. Mbona nimetokea tena hapa hapa? Ah, si mazonge haya. Ngoja nielekee huku kwanza.
Kijana,
Mtoto huyu hapa, kama anavyohitaji. Nataka mke wangu apotee kabisa, lakini mtoto huyu hayupo hai.
hilo halina shaka, kwa sababu tiba yako ilikuwa inahitaji mtoto mwenye siku hii siku moja. Kwa hiyo kama na siku moja, tiba yako ipo kamili sasa. Unaweza kumwacha hapa na tiba yako ikaendelea.
Sawa.
Baadaye majira saa 10 uje kwa kumchukua na kwenda kumzika.
Kwa mtaalamu, hiyo sanda nakuja nayo mimi au?
Hapana, kila kitu utakuta nimeshakiandaa. Utabaki unamchukua na kwenda kuzika. Nadhani hapo utakuwa umenielewa.
Sawa.
Naomba unipatie huyo mtoto.
Shemeji, mbona nichanganya? Sikuelewi.
Nakuchanganya na nini?
Uliniambia nije kwako. Nimekuja kwako sijakukuta. Na sio kawaida yetu ipite siku nzima bila kuonana. Aya, tuachane na hayo. Mdogo wangu uko wapi?
Ah, nimempeleka kwa mama akajisikilizie.
Umempeleka kwa mama. Kwa nini kuomba ushauri wangu kwanza? Au lisi ukimleta kwangu nitamkataa?
Ah, lakini si yupo kwa mama? Kwani kuna ubaya akiwa kwa mama? Tuachane na ulikuwa na maana gani kuniuliza swali lile?
Kwa sababu siku zake za kujifungua zimekaribia.
Sawa, yupo kwa mama na yuko sehemu salama.
Kaka,
Ah, niambie.
mbona unaonyesha udhaifu mkubwa sana na kati mama amekupa kinga kwa ajili ya kujikinga?
Ni kweli, lakini nilikuwa naona kawaida, lakini nafikiri kwamba muda ukifika nitaitumia.
Mimi na imani mama hadi kukupa hiyo kinga alikuwa na kiti mama na alikuwa anakuwazia mema mtoto wake. Ona sasa, unatishiwa hadi na watoto wadogo ambao wanajifunza uchawi.
Ah, ni kweli, ni kweli. Naona.
Kama umeshindwa basi nipe mimi huo mzigo nitaupeleka mwenyewe.
Hapana. Wewe acha tu. Huu mzigo mimi nitaufikisha kwa wakati tu, hata usijali. Wewe nenda nyumbani tu. Sawa?
Sawa. Mimi nyumbani naenda. Lakini inatakiwa ifike hiyo dawa haraka iwezekanavyo kwa sababu yule mama mwenye mtoto wake anaumwa sana.
Nashukuru.
Zuena,
Umelijuaje jina langu?
usiniogope. Mimi binadamu tu kama wewe. Ila najaribu kukuonyesha ukubwa wangu ili tuelewane. Nataka kujua una shida gani hadi unaenda kwa yule mganga kutafuta tiba?
Ni shida zangu za kimwili.
Sio kweli. Unatafuta mtoto.
Ah, ni kweli natafuta mtoto.
Zuena, nikupe tu siri. Wewe ulikuwa mjamzito, ila kwa sasa hauna ujauzito kwa sababu mganga kashautoa tayari ujauzito.
Utakapoona kimeondoka, basi utakapofika nyumbani mkeo hutomkuta, na shemeji yako atatafuta safari yoyote, ila pindi atakapoondoka hataweza kurudi tena, na hapo kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Sijui umenielewa?
Sawa.